Sisi bado tupo site na kikubwa zaidi tunachotaka kukifanya ni kuliona tabasamu la ndugu yetu Hosea, mtu mwenye upofu. Tunafahamu kwamba Dr. Tulia Ackson kupitia taasisi yake Tulia Trust amekuwa akiwasaidia watu wengi sana. Leo kama tunavyoona hivi ni ujenzi wa nyumba ya ndugu yetu Hosea. Tarehe 23 anaenda kutabasamu. Lakini kubwa zaidi, Hosea anaishi na watu tofauti tofauti, na mama ambaye tuko naye ni jirani yake Hosea. Mama, heshima yako.
Mara habari ya kwako?
Salama kabisa, kwema.
Kwema, habari ya kazi.
Unaitwa nani?
Naitwa Tupakisi.
Atupakise. Namna gani ambavyo unamfahamu Hosea?
Namfahamu Hosea kama ni jirani yangu.
Ndio. Na kikubwa zaidi ambacho kinafanyika hapa ni ujenzi wa makazi ya Hosea ambayo yanajengwa na taasisi ya Tulia Trust chini ya mkurugenzi wake Dr. Tulia Ackson ambaye ni Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Unajisikiaje kuona jambo kama hili ambapo Hosea anaenda kupata makazi mapya?
Najisikia vizuri, najisikia raha kama jirani yake kwa sababu jirani yangu kwamba niliona alikuwa anapata shida katika nyumba yake aliyokuwa anaishi. Kwa saizi kwa kweli tunamshukuru sana Mungu ampe maisha marefu kwa kumfanikisha kumpa mambo, kumfanyia mambo mazuri kama haya. Kwa kweli kama majirani, kwa kweli tuna furaha sana.
Lolote ile pale kwa Dr. Tulia Ackson.
Kwa kweli yani kwa mbunge wetu kwa kweli Mungu ampe maisha marefu.
Asante sana mama.
Tunashukuru sana.
Ni jirani yake na Hosea ambaye tarehe 23 anaenda kutabasamu ndani ya kata ya Mwakibete. Endelea kupata info tofauti tofauti ambazo tutakuletea